Kwa sehemu kubwa ni kwa kuna dhana ya kwamba sisi watoto wa viongozi au tuliokuwa tumekulia katika familia za kiongozi kwa kama tunabebwa bebwa hivi na inakuwa rahisi zaidi kuingia katika huu ulingo kwa sababu ya nasaba zetu. Hiyo dhana ipo na imetapakaa sehemu nyingi.
Lakini ina ukweli ndani yake.
Kuna ukweli wa kiasi fulani. Ukweli mkuu katika hilo ni kwamba kwenye siasa inakuwa na jina ambalo linatambulika ni advantage na kusaidia.
Kwenye ulingo wa siasa.
Sasa nikitaja jina la Mwinyi kwa sababu yalitokea Mwinyi kadhaa huko kulikopita, inamfanya mtu asikie au huyu yupi huyu? Lakini kwa sababu ya waliotutangulia, na kama umesema hapo mzee wetu alikuwa rais na kaka yetu ni rais. Sasa yeyote anayekuja baada ya hapo ugumu unakuwa mkubwa zaidi kwa sababu hawa hawa kila siku hiyo dhao, yani ndo wao wao tu wanatengenezewa tu mazingira.
Kila siku. Katika uchaguzi mkuu wa 2020, Mheshimiwa Mwinyi, kulikuwepo na maneno mengi ya kwamba familia ya Mzee Mwinyi mlibebwa.
Ndio.
Ili jambo ulisikia?
Yanazungumzwa sana na unajua si kitu cha ajabu kwa daktari akawa na watoto madaktari au mwalimu akawa na watoto walimu.
Mwalimu.
Sasa ni kawaida kwa mtoto kumtizama baba yake kama kioo chake, na kwa hakika mzee Mwinyi ametupaka mavumba ya kisiasa kwa sababu yeye mwenyewe amekuwa mwanasiasa kwa kipindi kirefu.